Hello, kama wewe ni mgonjwa wa kisukari basi sikiliza video hii mpaka mwisho. Naitwa Mada Huduma kwa watu wenye changamoto ya kisukari. Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea kwa nini watu wengi wanatumia sana dawa nyingi za kisukari na hawaponi kisukari. Kitu cha kwanza, wanachelewa kuanza matibabu. Mtu anakaa na ugonjwa kwa muda mrefu mpaka atakapoanza kuona madhara makubwa ya kisukari anayapata, ndipo anaanza kuhangaikia matibabu, anakuwa ameshachelewa. Lakini sababu ya pili ni kwamba watu wanaochukulia ugonjwa kawaida. Kwa kuwa ugonjwa unawasumbua watu wengi, basi mtu anapougua basi anauchukulia ni hali ya kawaida. Lakini sababu nyingine, watu wanatumia dawa ambazo zinadili na dalili za kisukari, wala sio mzizi wa tatizo la kisukari. Kwani unapotibu tatizo la kisukari lazima uangalie mizizi yake, ndipo utaweza kupona. Lakini sababu nyingine, watu wanapokuwa kwenye matibabu hawamalizi dozi. Unakuta mtu ameambiwa atumie dozi kati ya siku 30 hadi 45, lakini yeye anatumia dozi kwa muda wa siku 15 au 18 hadi 20. Atakapoona maendeleo ni mazuri, anaacha kuendelea na matibabu. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa tatizo linarudi na naona aliyemuuzia dawa sio mtu sahihi. Lakini sababu nyingine, wanatumia dawa za kushusha na kudhibiti kisukari na sio kutibu kisukari. Kwani unapotakiwa kutibu kisukari lazima utibu kongosho, uimarishe kinga za mwili, lakini pia uzalishe seli mpya za mwili. Mimi ninayo package maalum ambayo inaitwa Kongosho Package. Imewasaidia zaidi ya watu 2000 kupona kabisa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo basi, kama nawe ni mgonjwa wa kisukari unahitaji kupona, basi unaweza ukachukua namba yangu ambayo iko hapo chini ukanitafuta, au ukabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa neno WhatsApp ukakuleta moja kwa moja WhatsApp na tukaweza kuwasiliana. Karibu sana.